Asante sana Ibrahim kwa taarifa hiyo. Na huku Kenya ikisherehekea miaka 14 ya katiba ya mwaka 2010, na vijana wa kizazi kipya wametoa maoni mbalimbali kutokana na katiba yenyewe, haswa baada ya maandamano dhidi ya mswada wa fedha mwaka 2024. Na habari wetu ambaye ni Brian Mushiri sasa anatuarifu.
Miezi kadhaa baada ya vijana wa kizazi kipya kujitokeza barabarani kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, nchi inaadhimisha miaka 14 tangu katiba hiyo kuzinduliwa. Wengi wakinukuu walichokifanya vijana kuwa kipimo halisi cha ukomavu wa katiba. Jerry Mwangi wa kituo cha haki ya kijamii cha Mathare alihudhuria maandamano ya kupinga mswada wa fedha, maandamano ambayo yamekubaliwa na katiba chini ya kifungu cha 37 ambacho anasema kwamba serikali ilijaribu kukihujumu.
Young people went to the street saying we are tribeless. Yeah, we are tribeless because we have seen how the political class for the longest has used tribes to divide people in this country and put them into chaos and kill people because they use tribe as their tactic to divide people.
Zaidi, Njeri anadokeza kwamba haikuwa mara ya kwanza kwa uhuru uliolindwa kikatiba kutekwa nyara na walio mamlakani.
The constitution iko tu sawa. You don't need to tell us that we need to amend this so that it fits you as a political class. The people who are the majority think and they say that the constitution iko tu sawa. When the people who are the majority in future want things amended, they let you know.
Katika mtaa wa Dandora, vijana waliandaa sherehe kwa jina Kiwake Festival, wahamasishaji wakisema kwamba katiba iko sawa na inafaa kulindwa kwa jino na ukucha.
Tuliona ni vyema kuhold hii festival at least kuelimisha wasee pia juu ya katiba yetu.
Raia zaidi walihamasishwa kuhusu vipengee kadhaa katika katiba wakati wa maadhimisho hayo.
Shirika inaitwa TIKA, Trust for Indigenous Culture and Health.